Umenielewa? Tanzania ilikuwa na miaka mingapi haijarudi AFCON? Umenielewa? Haijarudi AFCON. Lakini leo hii icheze AFCON, inacheza. Ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu labda sisi peke yetu tu ma foreigners na nini, lakini hizo challenge nazo zinachangia.
Kiungo fundi kutoka kwenye kikosi cha Yanga wenyewe hupenda kumwita Fabregas Haruna Niyonzima ambaye anakipiga pale klabuni, anasema kwamba uwepo wa wachezaji wa kigeni ama wao ambao ni wageni niseme hivyo, umeweza kuweza kuongeza kitu kikubwa zaidi kwenye ligi na kufanya pia ligi kuweza kuongezeka ubora, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania kuwa na kikosi ambacho pia ni bora zaidi kwa sababu ya ushindani ambao uliopo, na huu umekuwa ukichangiwa na wachezaji wa kigeni ambao wanacheza katika ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Lakini pia Haruna Niyonzima amesisitiza juu ya baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakizungumzwa, ikiwa masuala ya ushirikina pale ambapo mchezaji anakuwa amekosa namba kwenye kikosi cha kwanza na kwanza kusema labda pengine kocha hampendi ama kuna watu wanampiga misumari, yani kuna kuwaga na malalamiko mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa juu ya wachezaji ambao wamekuwa wakikosa nafasi katika kikosi cha kwanza pale ambapo kunakuwa pengine na mwalimu mpya amekuja kuweza kukifundisha kikosi hicho. Yako mengi zaidi ambayo utayasikia ameweza kuyazungumza Haruna Niyonzima, kiungo fundi kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Moja kwa moja utamsikia hapa kwa uzuri kupitia Voice Kitaa TV. Unafahamu kulikuwa na mjadala ama niseme kwamba kuna mjadala ambao unaendelea hivi sasa baada ya kile ambacho alikizungumza waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, na mzungumzia Dr. Harrison George Mwakyembe juu ya ongezeko la wachezaji wengi au nyota wengi wa kigeni kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambao inasemwa kwamba hii inanyima fursa kwa vijana wetu wa Kitanzania kuweza kufanya vizuri kwenye timu hasa ngazi ya klabu, lakini pia katika ngazi ya timu ya taifa. Sasa utasikia hapa kwa uzuri zaidi mengi ambayo ameweza kuyaandaa. Nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa sana kama ulikuwa umeshakwisha kufanya hivyo. Na mimi niko tayari kuweza kukufahamisha ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Kwa kwanza, nafikiri tufahamu kutoka kwa Haruna Niyonzima, lakini pia yeye mtazamo wake juu ya hiki ambacho kinazungumzwa ama mjadala ambao umekuwepo kwa hivi sasa juu ya wachezaji wa kigeni ambao wameingia kwa wingi, na inatajwa kwamba ni moja ya sababu ambayo inapelekea sisi kushindwa kuwa na timu bora ya taifa ama kuweza kutengeneza timu nzuri ya taifa. Hivi Niyonzima, hili likoje? Je, kuna ukweli na ambavyo vinazungumzwa kwamba baada ya wachezaji wengi wa kigeni tumeweza kuona mabadiliko ikiwemo ligi kuanza kuonekana kuwa na ubora, lakini pia timu kuanza kushiriki, timu zetu kuweza kushiriki katika michuano mbalimbali. Je, kuna ukweli hapa?
Hiyo ni true 100%. Kwa sababu mimi nimemsikia hata Haji Manara na nilikuwa nafuatilia, alikuwa anahojiwa sijui na
Aliandika makala yake.
kitu kama hicho, umenielewa? Tuanze kuangalia kama hivyo nilivyokuambia, kabla sisi hatujaja Tanzania. Tanzania ishacheza nani kombe la dunia, umenielewa? Tanzania ilikuwa na miaka mingapi haijarudi AFCON, umenielewa? Haijarudi AFCON, lakini leo hii icheze AFCON, inacheza. Ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu labda sisi peke yetu tu ma foreigners na nini, lakini hizo challenge nazo zinachangia kupata ligi bora na kupata vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha wachezaji wakaimprove maisha yao ya mpira. Umeelewa? So kwangu sikubaliane na hilo, umeelewa? Mwisho wa siku, unajua kila mtu anakuja na hoja zake, lakini sio kila hoja inatakiwa kusikilizwa. Watu wanatakiwa kukaa na kufikiria hiki kitu kinachoongelewa ni kitu sahihi, umeelewa? Kutokana na historia pia, kwa sababu sisi tunaishi kutokana na historia.
Okay.
Yeah. Mimi naona ni kitu kizuri. Mimi napenda sana kutoa mfano sehemu nilipo. Umeona kama hiki kitu cha GSM anachokifanya, mimi naona ni kizuri, isipokuwa pia ni tofauti pia na nchi zilizoendelea kama Ulaya. Unajua tunakuta sijui Messi analipwa pesa kiasi nyingi, sijui vitu kama hivi. Hapana.
Ni kweli wanalipwa pesa nyingi, lakini pia matangazo wanayoyafanya yanawafanya pia waweze kuendesha maisha yao bila tatizo. Yeah, umenielewa? Lakini unakuta hapa hicho kitu hakifanyiki, na kuna kampuni kibao tu ambazo zinaweza zikasaidia wachezaji kufanya hivyo, na sio kuwasaidia, kwa sababu wewe unavyonipa kitu kukutangazia, pia mimi nakufanyia kazi, lakini pia unanifanya pia maisha yaendelee, pale na wewe unatengeneza maisha yako. Lakini hiyo ni akili ambayo utakiwi pia kumpa mtu, unajua, kwa sababu katika maisha unavyotoa ndio unavyopata. Mimi naamini hayo mambo ya kusema kubaniana, mimi siamini, kwa sababu mpira unaongea wenyewe. Unajua mpira ni tofauti na vitu vingine vyovyote, ni uwanjani. Ndio maana unavyocheza kila mtu anajua kabisa huyu mtu anastahili kuitwa timu ya taifa ya Tanzania, huyu mtu anastahili kucheza Yanga, anastahili kucheza Simba. Sio mpaka watu waseme bana, labda huyu ana umbo mzuri, sijui ni mzuri. Hapana, mpira uendi hivyo. Mpira ni kucheza, watu wenyewe wanaamua, mpira wenyewe unaamua wenyewe. So haya mambo ya kubaniana, unajua kitu ambacho watu wanatakiwa kujua, hakuna mchezaji yeyote utamkuta dunia hii kama hachezi kwamba atafurahi. Lazima maneno ataongelewa pembeni, kocha anipendi, sijui wachezaji wananiroga, sijui inakuwa hivi, umenielewa? Lakini reality ni kwamba fanya kile ambacho mwalimu anakitaka basi, na kwa sababu yeye ndo bosi wetu, akiamua kusema bwana Haruna cheza, unacheza.
Haya ni Fabregas huyo, Haruna Niyonzima, kama ambavyo tunamfahamu, kiungo fundi kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Hakuna mtu ambaye afahamu juu ya yale ambayo anayafanya ama kile ambacho amekuwa akiweza kukionyesha. Umeweza kusikia juu ya mtazamo wake kwa namna ambavyo yeye anaonelea, na ameweka wazi kwamba wageni ama wachezaji wa kigeni wameweza kuiongezea value au niseme thamani ya ligi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kufanya timu zetu kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano makubwa ikiwemo ya CHAN, lakini pia ikiwemo AFCON. Hiyo anasema kwamba hivyo vyote vimetokea ama vimetokana na kuchagizwa na changamoto ya kuwepo kwa nyota wengine wa kigeni ama watu wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama ambavyo tunafahamu juu ya mjadala ambao umekuwa ukiendelea, japokuwa waziri hakusema kwamba ameamua kwamba waondolewe, lakini aliweka wazi na kusema kwamba BMT wanatakiwa waweze kuendesha mjadala na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kuweza kufanyika.
Tumefika mahali hata wale wanaowatafuta wachezaji wa nje hawatumii uangalifu wowote, ni dili tu. Kati ya 10, watatu wanne watakuwa wazuri. Na kwa timu zote hapa naweza mimi nikawa challenge viongozi wote na wadau wote wapenda michezo hapa, katika timu zote Yanga, Simba, zote zinazochukua wachezaji kutoka nje, sijaona zaidi ya wachezaji wanne wazuri kabisa, kiwango cha juu. Wengine wanakaa benchi, wao wametolewa nje, wanakuja kukaa benchi. Ni kutumia vibaya haya mamlaka tuliyopewa, na badala yake, badala ya kukazania kuangalia vipaji gani vimeibuka UMITASHUMTA na UMISETA. Kwa mfano mheshimiwa, mwaka jana nimeona ile fainali ya Songwe na Ruvuma, mpira wa hali ya juu. Hamna umuhimu. Tuko bize kuangalia sijui Burundi atatokea nani. Haiwezekani. Hebu tukae chini, na ningeomba BMT wahakikishe wanawapa fursa wabunge kuweza kuchangia katika mada hii. Alafu ni lingine ambalo nimesisitiza kuhusu BMT ni kwamba waangalie vile vile ili tuweze kufaidika zaidi. Timu zetu vinapowapa kazi makocha kutoka nje, wasije na wasaidizi wao, tuweke hayo masharti. Unajua sisi ni taifa, wasaidizi wao watafutiwe hapa hapa nchini ili wanapoondoka wao wameacha knowledge hapa, wameacha weledi hapa. Sasa nakuja mtu na wasaidizi wanne, ni kitu mingine imekaa kaa tu, unaona kama huyu jamaa wa nini hawa, ni kuongeza gharama. Tunamwambia condition kupata, tafuta kazi huyo, tafuta kazi. Kwa hiyo bwana, sisi wasaidizi wawili tutakuta Tanzania, lazima tufikie hapo. Na vile vile nafikiri itabidi sasa tufanye kazi kwa karibu sana na ofisi ya waziri mkuu au watu wengine. Kwa kweli inabidi sasa hivi tuanze kuwaminyaminya. Kama tuwezi hayo, tuwaachie watoto wa kike ambao wameonyesha kung'ara kimataifa na kitaifa kwa soka bila hata kutafuta watu wengine pembeni. Lakini mimi sijatoa uamuzi wowote hapa. Nilichosema, nimeiagiza BMT iendeshe mjadala, Shirikishi na wadau wa michezo. Hebu tuliangalie kama taifa, tunakwenda wapi? Tukiweka tu milango wazi, yeyote anaweza kuja.
Ni waziri huyo wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Harrison George Mwakyembe. Nimekukumbusha hapo wakati akizungumzia kuhusiana na masuala ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ni mjadala ambao naweza kusema kwamba bado unaendelea kuweza kutembea huku na kule, wadau mbalimbali wa masuala ya kimichezo wakijaribu kuweza kudadavua na kuweza kuzungumza na kuweza kuona ni namna gani ambavyo inaweza ikakaa. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na mtazamo wake ama kila mtu amekuwa akiweka mchango wake kulingana na ambavyo anaonelea ama kulingana na jinsi ambavyo ilivyo kwa hivi sasa. Hata alisikika pia siku chache zilizopita kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, Etienne Ndayiragije, ambaye pia alitoa na yeye mchango wake na kuweka wazi kuhusiana na hiki, na akasema kwamba yeye bado anaona kuna umuhimu sana wa wachezaji hawa kuendelea kuwepo kwa sababu ya changamoto ambayo imekuwa ikionekana, lakini pia mabadiliko kwa namna ambavyo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo wengi wanaonekana kwamba bado wakiendelea kuweza kutazama kwa mtazamo tofauti tofauti na kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafikia mwafaka. Lakini waziri aliiachia Baraza la Michezo la Taifa BMT kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wao sasa wanaweza kushughulika na swala hili ama wanaweza kufanya mpango wa kuona ni jinsi gani ambavyo inaweza ikawa na kukawa basi na mtiririko mzuri, lakini pia pengine kukawa na mgawanyiko mzuri kama watatoa idadi, kwa sababu inafahamika kwa kawaida idadi ni wachezaji 10 wa kigeni. Nafikiri haijapunguzwa mpaka sasa hivi, ndio wachezaji ambao timu inatakiwa kuwa nao, yani hawatakiwi kuzidi wachezaji 10 kwenye klabu, na hivyo ndivyo ambavyo inaelekeza. Kwa hiyo bado haijafikia hatua ya kuweza kuwapunguza, lakini hao 10 bado wameonekana pia wako wengi, yani ama wanaonekana kwamba ni wengi. Na ukiangalia wakati mwingine kwenye kikosi cha labda timu moja, kwa mfano tukizungumzia klabu kama Yanga, unaweza ukaangalia ukakuta pengine wachezaji wa kizao ambao wanakuwa wameanza kwenye kikosi cha kwanza wanaweza kuwa wasiozidi wachezaji 4 au wachezaji watatu. Wanaosalia ama wanaokuwa wamebakia wengi wanakuwa ni wachezaji wa kigeni. Lakini pale mwanzo ulisikia mtazamo wa Haruna Niyonzima alivyoweza kuzungumza. Nikukaribisha uweze kuacha maoni yako muhimu sana, mimi nitayapitia na kuweza kufanya kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV ili taarifa hizi ziendelee kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Mwema.